Mkoseaje mheshimiwa?
Hotuba ya mama ulisikia vizuri.
Ndio.
Mama alisema msichukiane vijana wangu, sipendi mchukiane, mnuniane, msifanyiane figisu, msifanyiane ubaya, shikamaneni, mpeleke gurudumu la Bongo Flava mbele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndo kauli ya mama. Sasa kwa yule ambaye hakuja kushirikiana na wenzake, si ndo huyu mama anamsema? Kwani mama anamsema nani? Sana anamsema virus ambaye anaitafuna Bongo Flava. Huyu kirusi anayeitafuna Bongo Flava ni nani? Si ndo huyu asiyetamani kushirikamana na wenzie? Au ni yupi?
Okay.
Au mimi ninavyoelewa na wewe tofauti, ndugu yangu.
Ah, wewe wako ni sahihi.
Sasa ambaye hajaja kushikamana na wenzie ni nani? Fulani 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 na fulani na fulani. Au ndo kirusi cha Bongo Flava wetu? Hawa ndo virus wa Bongo Flava yetu. Wale wote walioalikwa kwenye shughuli ya Harmonize na hukuwaona we, basi jua kabisa hawa ndo kirusi cha Bongo Flava. Hawa ndo wanakandamiza Bongo Flava yetu.
Sawa sawa. Hivi mfano wewe ikitokea kwa unavyozungumza siku zote unavyotupa madini yako, ikitokea siku umealikwa na watu kutoka labda let's say WCB, wewe kama wewe utaenda?
Nikialikwa na WCB? Kwani nisiende? Rais wa nchi ashasema ondoeni tofauti zenu, shikamaneni vijana wangu. Mama yetu kazungumza, mimi nani nikaidi kauli ya mama? Mimi sina kiburi na jeuri ya kukaidi kauli ya mama. Siwezi.
Okay.
Naanzia wapi?
Ungeenda?
Wewe unaweza kukaidi nani kauli ya mama?
Hapana.
President, unaanzia wapi?
Kabisa.
Mimi sina hicho kiburi, mimi sina.
Sahihi kabisa. Izungumzie performance ya Harmonize jana, ilikuwa ni hali ya kiwango gani? Stage ilivyo, mpangilio wa mavazi ya Harmonize, mpangilio wa ngoma mpaka show imeisha.
Moja ya vitu ambavyo nimependa sana kiukweli, Harmonize amefanya vizuri katika events mbalimbali. Lakini events ya jana amejipa mzigo mkubwa sana. Nikisema amejipatia mzigo mkubwa sana, event ilikuwa superb. Yani ilikuwa ni kubwa na imeandaliwa kikubwa, na unaona kabisa huyu ni msanii mkubwa ambaye anatarajia kufanya mambo makubwa. Kuja kufanya event nyingine ipite pale, inamhitaji atulize akili na ajipe muda sana. Kwa kweli hakuna kitu ambacho unaweza ukakaa ukasema uko bored. Never. Kila kitu kilikuwa perfect, kila kitu kilikuwa kimeenda vizuri. Decoration, hizi chakula, vinywaji, ukumbi ulivyokuwa umeandaliwa na kila kitu, zile screen hizi, ase nyenye. Acheni, acheni. Harmonize yule very genius. Mimi niliwahi kusema na nitaendelea kusema, Harmonize ndio mwana mapinduzi. Diamond alifanikiwa kuchukua mziki wetu wa Bongo Flava kuupeleka Afrika. No doubt. No doubt. Tunampa credit yake.
Sawa sawa.
Lakini huu mziki wa Bongo Flava anayeupeleka katika bara la Ulaya na Amerika na Asia ni Konde Boy, nobody else. Na kwa hao wengine wapiga kelele tu, mziki wao unaishia Afrika Mashariki. Wengine wote, kuna wengine hata wakitoa nyimbo kama vile hawajatoa nyimbo, yani mji uko kimya, hakuna challenge, hakuna nini. Usema wanamuziki, nani wanamuziki wakubwa wako wanapotea taratibu, wanapotea taratibu taratibu, wako wanaondoka kwenye reli mdogo mdogo. Wasanii wakubwa wamefanya makubwa, wamechukua matuzo makubwa makubwa, lakini saizi wamekuwa kama kanda mbili saizi.
Unamzungumzia nani hapo?
Utajua mwenyewe wanaotoa nyimbo hazivumi sasa hivi, unawajua. Hivi karibuni wametoa nyimbo kibao hazibumi saizi, hazitoki, zimebuma.
Nani sasa? Maana wasanii ambao wametoa nyimbo hivi karibuni ni Diamond Platnumz, Komasava, Disconnect ya Harmonize na Away,
Diamond wewe mtoe. Diamond anabaki tu msanii tunamheshimu na ukubwa wake.
Vanny Boy, Sheki, ndio wasanii ambao wameachia magoma kipindi hichi zinavuma. Sasa yupi?
Hakuna wengine. Bora kimbilia kwa Vanny Boy, hakuna wengine.
Si ndo wametoa ngoma kwenye kipindi kimoja?
Wewe elewa kuna wasanii.
Kina Anglunya.
Wewe elewa kuna wasanii walikuwa ni wakubwa, wana heshima kubwa, wako kwenye top 3, sasa hivi hata top 10 hawamo. Hata top 10 hawamo, wamepotea. Wakitoa nyimbo kama vile utafikiri hata Misomisondo ana hit.
Mr. Pimbi.
Umefurahi, nimekufurahisha. Wameisha, wameteketea.
Nakuelewa ujue.
Na wajiandae na kuja kikamilifu kweli kweli, nitapiga mpaka kwenye mshono. Waambieni, wapeni salamu. Si unanijua mimi mshipa aibu sina.
Wewe tena.
Nitapiga mpaka kwenye mshono. Halafu kuna watu na siri zao nikizimwaga hapa nchi itasema Mr Pimbi.
Hatari sana. Jana kuna vitu amevizungumza Harmonize wakati anakaribia kuimba wimbo wake wa Msingo. Akazungumzia kidogo mambo ya mahusiano. Kwa mara ya kwanza inawezekana Poshi akawa ndo mwanamke wa kwanza Harmonize kupata utambulisho mkubwa mbele ya Mheshimiwa Rais na kusifiwa kwamba sasa hivi Harmonize ipo kwenye penzi zuri. Huko nyuma alipigwa matukio sana.
Harmonize alipigwa matukio na watu hawaelewi. Unajua watu wanamchukulia Harmonize kama muhuni muhuni tu fulani hivi. Ile appearance yake ndo watu wanamfanyia judgment. Lakini Harmonize ukikaa naye hivi unagundua huyu sio muhuni, ni mtu ambaye very smart. Kwanza he is very humble. Umeelewa? Kwa hiyo Harmonize amepigwa sana katika mahusiano. Na hayo mahusiano alikuwa anapigwa, alikuwa anamshirikisha mama yetu. Anamwambia mama, mimi nanyanyaswa, vumilia mwanangu, utapata mtu ambaye anakufaa. Sasa kampata Posh Queen na kamtambulisha Posh Queen mbele ya mama yetu Rais Samia Hassan Suluhu. Harmonize, kama unanisikia, ukijikanyaga kwa Posh Queen, Konde Boy, ukijikanyaga kwa Posh Queen, utakuwa umemuuzi mama, maka umemtambulisha mbele ya mama, na mama kweli kamwagia sifa Posh Queen kwamba kweli sasa hivi Harmonize nakuona umebadilika. Na Konde kweli unamuona amebadilika, amekuwa sio yule ya kupiga piga mapicha na boxer. Kajala alikuwa anamteketeza sana Harmonize. Yaani Harmonize kama angeendelea na Kajala hata miaka 4, huyu Harmonize asingekuwa tunayemsema sasa. Harmonize, yani Kajala alimpoteza sana Harmonize. Alimpoteza, alikuwa anaonekana mtukutu, sio kijana mwerevu, hana heshima, hana adabu. Kajala huyu.
Sasa hivi? Sasa hivi je?
Posh Queen kajipata kwa Posh Queen. Kajipata katulia Konde Boy. Na kweli ukimwangalia hivi Konde Boy, hasa nafikiri kipindi cha Kajala Konde Boy angemwalika rais. Yeye mwenyewe anajishtukia kwa matukio. Unajua kuna namna ambavyo mwenyewe unajua hapa nikimwalika mimi na mtu wa matukio hivi mimi ni msafi kweli? Hapana. Unarudi nyuma. Yaani wewe mwenyewe usubutu ule unakuwa umetulia kwa sababu unaona kabisa wewe si msafi.
Hivi jana Marioo ulimuona?
Marioo, kijana naye kama sijamuona hivi.
Unahisi shida itakuwa ni nini hapo?
Yule analea yule. Analea.
Okay.
Marioo analea. Unajua mtu akiwa amepata mtoto kwa mara ya kwanza, kuna kaushamba fulani hivi kanamuingia.
Naona watu wanazitupia sana lawama, mara ukweni wamemzuia nini?
Ukweni hawajamzuia, hawezi kumzuia. Marioo ana mapenzi makubwa sana na Konde Boy. Nadhani ni mambo fulani kwa namna moja ama nyingine yalipelekea yeye kushindwa kufika, lakini no doubt Marioo ana mapenzi makubwa na Konde Boy.
Sawa sawa. Inaonekana jana kulikuwa na after party, ndipo Rayvanny na Harmonize wakapata wasaa mzuri sana wa kuzungumza mpaka kwa wanachukua na video wanataniana sana nini. Pengine hii Mr. Pimbi kwako ndo unafurahi zaidi, maana wote mabosi wako hawa.
Hey, wote matajiri hawa wakipatana na mimi posho zinatoka vizuri. Make na kinga huku na kinga na huku. Yaani hakuna raha ambayo mimi sasa hivi naipata kama baada ya kufanikiwa Harmonize na Rayvanny kuzungumza. Make hii inanisaidia sana, na kinga kwa Rayvanny na kinga kwa Harmonize kwa wakati mmoja. Tena nakumbuka Harmonize aliniambia, "Wewe, wewe, bosi wako huyo hapo, nenda chap kachukue, anaondoka.
Ha?
Kachukue anaondoka.
Alikwambia
Kachukue anaondoka." Tena ananisukuma. Nenda kachukue anaondoka bosi wako yule. Kweli nikafuata Rayvanny nikachukua vile sima yangu nikaweka mfukoni nikaondoka. Konde Boy naye akanizingatia, nikachukua nikaweka mfukoni nikaondoka.
burudani kabisa.
Maisha mazuri. Wewe unaona naongea na afya zote hapa. Sasa singekuwa na maengova ya njaa hapa unafikiri tungezungumza hapa? Sijazingatiwa mimi na wewe tungezungumza vizuri hapa.
Hapana.
Sasa.
Hapana.
Acha bwana.
Basi tuondoshe utata kwenye hizi ngoma mbili ya mapiano ambazo zimetoka hapa. Wewe unaiona ipi ni kali na ipi ya kimataifa? No Disconnect na Koma Sawa.
Hilo alihitaji kujiuliza maswali mengi sana. Disconnect ndo ngoma la kimataifa. Hilo liko wazi. Kwanza Diamond nyimbo yake ya Komasava kafanya na wasanii wa kimataifa.